Sasa sisi tuna magari takriban 23 na hayo magari sisi mara nyingi sana tunaendaga Kongo. Sasa kipindi kule kuna vita na sisi tupo njiani, hatujui kinachoendelea, kama ambavyo unajua madereva ambavyo huwaga tunajisahau sometime na nini. Kwa hiyo tukajikuta sasa tunafika katika mpaka wa Kongo siku ile ambayo M21 ndo wanafanya mageuzi pale mjini Goma. Kwa hiyo pale ikabidi watuteke kwa sababu waliukamata ule mji wote, wakatufunga mikono nyuma, wakatuambia twende sehemu ambapo wao wanataka. Na walikuwa wanataka kama dola 400 hivi ili waweze kutuachia.
Aha. Walitaka hela ili waweze kuachia. Na sasa wewe ulikuja ukanasukaje kwenye mtego? Kwa sababu inaonekana mlikamatwa na mkafungwa. Vipi uliwaachaje wenzako na ukaweza kutoka?
Sasa pale baada ya kufunga mwandishi wa habari, baada ya kufungwa mikono, tukawa tunatembea kwenye msitu mkubwa sana, misitu ya kule Goma, kwa sababu ile nchi ya Kongo imezungukwa na misitu asilimia kubwa sana. Sasa ule mji wa Goma, na ndio maana unakuta hata waasi wanavyopigana wanashambulia misituni na sio tu kwenye senta, kwa sababu senta ni sehemu ndogo sana, watu wengi wanaishi vijijini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baada ya kufungwa pale, tulipotembea umbali mrefu, wenyewe wakaona ni bora watufungue, kwa sababu kuna sehemu mnatembea huku mnapiga magoti, yani mnatembelea magoti.
Mnatembelea magoti.
Sasa ikabidi watufungue ili tuwe tuna ile nafasi. Sasa uzuri ni kwamba Mungu akitaka kumuokoa mtu huwaga anamuokoa. Kitu ambacho kilitokea pale, yule ambaye alikuwa anatuongoza sasa, mkuu mwenyewe wa M23, wakati tunapita katika yale mapoli, kwa sababu yeye ndo anazijua njia, ikabidi atangulie.
Ndio.
Akasema mnifate nyuma, mnifate nyuma, kwa sababu ule msitu umeshonana sana.
Ndio.
Akabidi tu yeye atangulie mbele, awage anatuongoza. Sasa kuna wakati mwingine yeye alinyoka hivi, afu kuna sehemu mimi nikawa nimeliona kama tobo fulani katikati tu ya msitu, kwa sababu mimi nilikuwa kama wa mwisho hivi, kama andaki hivi, kwa sababu mimi nilikuwa wa mwisho.
Tobo. Kama andaki.
Nikaangalia hivi nikaona wenzangu wapo mbali, kwa sababu tulikuwa kama watu 58 hivi.
Ndio.
Kwa hiyo tulivyokuwa watu 58, mimi nikapita kwenye lile tobo lile, nikatokea upande mwingine, nikakutana na vijiji vya hao Wakongo wafupi hao.
Wakongo wengine.
Hao Wakongo wafupi hao. Ndio pale sasa ikabidi nitafute simu, japo ilikuwa ni simu ya gharama sana kwa sababu hela sina, nimeziacha kwenye magari, magari wameyakamata.
Ndio.
Kwa hiyo ikabidi nimtafute mtu pale walao ambaye anajua Kiswahili, kwa sababu kule wanaongea Kizaile.
Ndio.
Sasa ikabidi pale nitafute simu kwa hali na mali ili niweze kuwasiliana na kiongozi wangu wa kampuni ambaye tunaendaga tunachukua mizigo kule.
Watu. Ndio.
Kwa hiyo pale ikabidi nipige simu, kiongozi wetu wa kampuni akapigia mamlaka husika nchini Tanzania, wakawatuma wanajeshi wa JWTZ ambao ndo alienda hata kuwaokoa wenzangu, kwa sababu mimi ndo nilikuwa nawaelekeza kwamba bwana wapo hapa, wapo hapa, wapo hapa, walienda hapa, tulipita hapa, tulipita hapa.
Ndio. Wapo sehemu fulani.
Kwa hiyo tukawa tunafuata zile nyayo zao.
Pole sana, pole sana ndugu yetu.
Asante, ndio kubwa.
Na vipi sasa, kwa sababu sisi tunachotambua ni kwamba misituni na msitu ulivyoshonana kama ulivyoeleza, wanakuwemo nyoka wakubwa, kuna wanyama wakali. Ukuweza kukutana labda na hatari kama hizo kwenye kukimbia?
Kwa kweli mimi nataka niwaambie kweli, Mungu alivyomuumba mwanadamu kamuumba katika hali ya tofauti sana.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kuna wakati mwingine nilikuwa nakutana na nyoka kubwa, lakini nashangaa zinanikimbia.
Zinakukimbia.
Zinanikimbia, yani baada ya ziniataki zinanikimbia.
Zinakukimbia.
Sasa mimi hadi nikawa nahisi kabisa kwamba huyu ni Mungu, kwa sababu ninapita mapoli kwa mapoli nakutana na wanyama wakali, japo tu simba sikufanikiwa kukutana nao.
Ni Mungu. Ndio.
Ila hawa sijui mnasema tembo, nyoka wakubwa hawa kama anakonda hivi. Nilikutana na nyoka mmoja wanamuitaga nyoka kibisa mweusi.
Ndio.
Lakini cha ajabu yule nyoka akawa amenikimbia. Sasa aliponikimbia nikasema hakika kweli Mungu yupo.
Hakika kabisa.
Kwa hiyo nilipokutana na hao wanyama nikawauliza kwamba wale wenyeji kwa pale, kwa sababu Kikongo kidogo mimi nakipiga piga, sio mwenyewe mgeni sana.
Ndio. Sahi.
Nikawa nimeongea nao pale kidogo, akaniambia hamna, wale nyoka ni mpaka uwakorofishe. Nyoka wa kule wanapenda utulivu, kwa hiyo wanapoona makelele kelele kidogo wanakimbia.
Oh. Wanakimbia.
Yeah.
Na sasa kulingana na taarifa zilizotolewa, mlitekwa 50 na ngapi?
Ndio. 58.
Ukanusurika wewe, ukabahatika kukimbia.
Peke yangu ndio nilifanikiwa kuondoka, kuwatoroka.
Na vipi sasa jeshi la Tanzania baada ya kufika waliweza kuwaokoa wangapi na wangapi labda walikufa miongoni mwenu?
Hakuna mtu aliyekufa kwa sababu wale walikuwa lengo lao sio kutuua, lengo lao wenyewe walikuwa wanataka fedha.
Ndio.
Kuna wakati mwingine hadi nikawa namsikia yule mkuu anasema, nyinyi mnajua tutawaua kama hii dola 400 hatutaipata hapa.
Ndio.
Tutawaua sisi tutawaua kweli, hatutanii. Nyinyi mnafikiri kazi ya mchezo mchezo. Kwa hiyo wale walikuwa hawataki kutuua, ila walikuwa wanataka Fedha, vitisho wanatutishia ili wakuu watume hela.
Vitisho. Na wakuu waliweza kutuma hela ili waweze kuachiwa?
Walikuwa tu wanawaambia bwana tunatuma kesho, tunatuma kesho, kwa sababu tupo ni msituni. Sasa hata hela ikitumwa unaenda kutoaje?
Ndio. Ni sahihi.
Haiwezekani. Kwa hiyo wale mmoja akasema hamna, hii hela lazima itumwe, tutaifuata, tutamtuma hata mmoja wetu. Aifuate hii dola 400, hii dola 400 ni hela nyingi sana.
Ni kubwa sana.
Kwa sisi huku polini itatusevu. Nikawa namsikia pale mmoja anaongea Kikongo na yule mkuu wao yule. Lakini sasa viongozi wakao wanawazungusha zungusha mpaka walipofika jeshi letu la Tanzania.
Ndio.
Jeshi la Tanzania bwana sio mchezo.
Kweli eh?
Lina nguvu balaa, lilipiga pale likashambulia likashambulia, japo hawataki kuua, ni wanapiga tu risasi juu. Kwa hiyo wale M21 wanapata wasiwasi, wanaanza kukimbia.
Wanakimbia.
Wanavyokimbia vile sasa ndo pale sasa tukafanikiwa kuwaokoa wale 58, kwa sababu ile wanapokimbia ile hawawezi kuwataki watu wote 58. Kwa hiyo mwingine anakimbilia pale, mwingine pale, mpaka 58 wote.
Ndio.
Sasa mwishoni wa siku wakajikuta wapo huru. Wakajikuta wapo huru na JWTZ wakawakusanya watu wote. Tunashukuru Mungu.
Afadhali. Na swali la mwisho. Na tunajua kwamba kashikashi kama hizo pengine zinaingiza wakuu wenu au makampuni yenu kwenye hasara. Vipi tukiachana na hasara ya muda, pengine hasara ya kifedha, magari hayo yalifanikiwa kuokolewa na mizigo yake?
Ama magari yale kwa sababu mamlaka husika nchini Tanzania ndio huwa ina uwezo kuongea na mamlaka husika nchini Kongo.
Kongo ya.
Kwa hiyo pale wanaangalia namna gani ambavyo M23 ataachia mji wa Goma ili tufanyaje, ili tuweze kwenda kuchukua yale magari, kwa sababu ni yapo tu barabarani mengi, yani watu hawapo ila magari tu yapo.
Ndio. Oh.
Kwa hiyo wakiingia mle wanapekenyua, kama kutakuwa kuna hela, wenyewe hawachukui vitu vingine, ni hela tu.
Yapo. Ni hela tu.
Kama mna vitu labda vya samani samani ndo wanachukua.
Aise, pole sana na hongera sana kwa kunusurika na kitendo hiki.
Asante, ni Mungu tu, ni Mungu tu ametusaidia.
Aise, tunashukuru sana.
Asante sana ndugu mwandishi.
Aya, asante sana.
Ya, kwa majina naitwa Samuel William. Ni moja wa waanga ambao nilinusurika kule Kongo Goma na waasi wa M21. Na nilifanikiwa kutoka, namshukuru Mungu, namtukuza Mungu, alifanikiwa kutuokoa, tulitoka katika mikono yao.
Na tunaomba utuelekeze kwa kifupi sana jinsi ambavyo safari ilipangweje, mkaendaje na mpaka mkaja kukutana na hao M24 ambao walikuja wakawateka hao.
Sio M24, ni M23.
Okay.
Ya.